Ya katika hii budget ya kuanzisha hizo soko. Tuko na awamu ya pili. Nitaketi chini na gavana wenu, nitaketi chini na wizara yetu, tupange zile soko kubwa kubwa pia, tuone mahali gani na wapi, ili mwananchi mdogo, mama mboga na wale wengine wapate mahali ya kufanya biashara, mahali iko na usafi, iko maji, iko mahali ya kujisaidia na iko na heshima. Watu wasikuwe wanauza vitu barabarani. Sijui kama tunaelewana ndugu zangu. Tunakubaliana? Si tulikubaliana mambo ni bottom up. Tunaanza na hao watu wadogo wadogo, wale hawana ajira tupange hawa kwanza. Wale wanafanya soko huko tupange hawa kwanza. Na kwa sababu nafikiri bodaboda ilianza huku, si ndio? So Busia ilianza hapa Busia. Sasa tumekubaliana vile vile tuko na mpango ya watu yangu ya bodaboda. Kuanzia mwezi wa 8, I will be signing an agreement in the next few weeks ya kupanga mambo ya bodaboda. Wanahangaishwa na mabroka na wakora wengine, pikipiki ya shilingi 100,000, mwisho wanalipa karibu 300,000. So hiyo ukora tutamaliza, na niko na mpango. Vile vile tunatumia karibu bilioni 60, $500 million every year kuagiza petroli na hii vitu vingine tunatumia kwa magari. Tunataka kuhamisha kwanza bodaboda, badala ya kutumia petroli tunataka kutengeneza, na tutawapatia hii bodaboda ambaye haitumii petroli, tunaweka, tuna charge hapo, alafu unaendesha biashara yako, unapunguza gharama ya kuweka petroli, unaweka ile pesa ingine kwa mfuko, unasonga mbele. So I am launching that program the first day of September. Tubadilishe bodaboda ya hawa watu, tuwapatie ile bodaboda ya electric, ndio wawe wanahangaika na hiyo, ndio tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Mwisho kabisa, si tumekubaliana tupange ajira ya watu jameni? Nimewaambia tunapanga na wale wanatoka nje, tunapanga.